Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu popote pale mlipo katika dunia hii ya Allah, ndugu yenu Bwana Haidar kwa mara nyingine tena nakutana nanyi hewani katika mfululizo wetu wa kukumbushana. Leo hii ndugu yenu, ukumbusho wangu nimeupa kichwa cha habari kinachosema ulemavu si sababu ya kushindwa. Nimeileta mada hii na kwa heshima na taadhima kabisa, na waomba ndugu zangu walemavu watakaosikia taarifa hii wasinielewe vibaya na wala wasinichukulie labda mimi nafanya zihaka, kwa sababu na mimi mwenyewe nimo katika kundi hilo. Mimi mwenyewe hapa nilipo ninapozungumza na wewe, Allah amenijalia kutokuona kabisa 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 kabisa. Sioni kama kuna mwanga wala sioni kama kiza wala sioni kitu chochote kile. Na si tu kwamba labda jambo hili limenipata ukubwani, hapana, bali tokea nikiwa na umri wa miaka 4. Ni mtoto mdogo sana, ni mtoto mdogo sana. Hata hivyo, wakati nazungumza na wewe hapa, nina sehemu ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, Biblia, hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na aina nyingi ya masomo yapatikanayo hapa duniani. Nimeajuaje? Nimewezaje? Sikiliza ndugu yangu. Ndugu zangu, dhana kubwa iliyojengeka katika jamii yetu ya binadamu, kuanzia walemavu wenyewe na jamii yote kwa ujumla, imejengwa katika msingi wa kuamini mlemavu hawezi chochote. Jambo hili limepelekea baadhi ya wazazi ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kupata kizazi cha namna hiyo au familia ambamo anazaliwa mlemavu wa namna yoyote ile, basi familia hiyo hujihisi kwamba ina mkosi na jamii inajiandaa kubeba kile wanachokiita kwamba ni mzigo, kwani ni mitizamo yao kwamba sasa tumepata mtoto huyu, yeye ni wa kumlea tu, ni wa kumtafutia tu, ni wa kumlisha tu mpaka atakapokufa. Kutokana na sababu hizo zimefanya mlemavu hajaliwi kupewa elimu wala hajaliwi kushirikishwa katika majambo yoyote kwa kigezo tu ni mlemavu. Jamii inatizama hivyo. Na kuna nyakati baadhi ya familia huhisi kwamba ni aibu, ni bahati mbaya, ni mkosi kuwa na mtu wa namna hiyo, jambo ambalo limekuwa affected mpaka kwa mlemavu mwenyewe pia. Anajiona hivyo, anajihisi hivyo, hawezi, hafai, Takiwi, jambo ambalo linatengeneza ulegevu katika akili za mlemavu na kujiweka katika kundi la kujiona kwamba mimi sasa ni mzigo, sina nitakaye. Sasa basi, kwa dhana hiyo imefanya walemavu wengi kujikita katika jambo moja tu la kuombaomba. Kuomba kukatazwi, kuomba kukatazwi, ila kuombaomba si kuzuri. Lakini kwa sababu tayari watu hawa wameshajivua thamani na walishavuliwa thamani na jamii, basi aibu wamekuwa hawana, wanajiweka barabarani na kuombaomba. Jamii imewatenga kwa kule kuamini kwamba hawawezi chochote tena, na wao wamejikata kwa kuamini hawawezi kufanya chochote. Hatima yake siku zote mipango mingi inayofanywa ni kwa ajili ya kuwaondoa katika maeneo ya kuomba. Maana yake hata baadhi ya serikali za hapa duniani inawaona walemavu ni sehemu ya uchafuzi wa miji. Wamekosa kabisa fikra na mbinu za kuwafanya watu hao wasiombe, lakini wakati huo waishi vizuri. Wameshindwa, kama ilivyoshindwa familia kule, imeshindwa jamii, imeshindwa serikali na walemavu wenyewe kadhalika. Lakini je, Mwenyezi Mungu anasema nini kwa dhana hii, kwa fikira hii? Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema nini? Ni kweli mlemavu ni kituko, hafai, hawezi chochote? Hapana. Allah anasema mlemavu anaweza kuleta mabadiliko kama anavyoweza akaleta mabadiliko mtu yoyote. Mlemavu anaweza kufanya kizuri kama anavyoweza akafanya mzima yoyote. Kwa nini? Allah kwa binadamu wala hahitaji miguu wala macho yako, bali Allah yeye kuna kitu kimoja muhimu ambacho amekiweka kwenye kila mmoja wetu. Kinapotumika sawasawa hicho, mabadiliko yanakuja na anaweza akaletwa na yoyote. Ni nini hicho? Kitu kinachoitwa akili. Akili ni jambo muhimu sana, na kwa umuhimu wake Allah amekiweka kwa kila binadamu. Kila binadamu kapewa akili, kila binadamu. Kumbe hizi shughuli ambazo zinawaletea watu maendeleo na kuwafanya waishi maisha mazuri hazitokani na nguvu za miili mara zote. Na hata ipo hapo nguvu za miili zinapohitajika kutumika ni baada ya mipango inayotokana na akili ambazo kila mmoja wetu kapewa. Hivyo basi, wewe mlemavu mmoja kati ya hao waliopewa akili, hata wale wenye kukosea wataambiwa hivi, wewe bwana huna akili mpaka umefanya kitu kama hiki. Mtoto anapoleta matokeo mabaya nyumbani, wewe ndio huna akili kweli kweli.
Mtu mzima anapokwenda kufanya jambo baya lililo kinyume na mazoea, ataambiwa ndio hana akili kweli kweli. Lakini kila anayefanya vizuri anasifiwa kwamba ana akili za kutosha. Ah, bwana ana akili sana. Tazama jinsi alivyobuni hichi. Ah, bwana ana akili sana. Angalia anavyoendesha familia yake. Ah, bwana achana naye. Ana akili za hali ya juu sana. Kwa nini? Tazama sehemu alipokwenda kuanzishia duka pale. Mpaka dereva wakati mwingine anapotengeneza namna ya kukwepa foreni, tunasema haya dereva bwana ana akili sana. Kumbe akili ndiyo inayofanikisha majambo. Si viungo vyako hivyo vinavyoonekana kulemaa, sio macho yako yasiyoona, si mikono yako iliyovunjika, wala si miguu yako iliyopinda. La hasha. Bali akili ndiyo inayoweza ikaleta mabadiliko. Katika Qur'ani Allah anatuambia hivi. Allah anasema siwezi kuleta mabadiliko kwa mtu yoyote, bali mtu mwenyewe abadilishe iliyokuwa kwenye nafsi yake yeye kwanza. Hii ni sura ya 13 aya ya 11. La yughayyiru ma bi anfusikum hatta yughayyiru bi anfusihim. Inawezekana nimekosea kuisoma hiyo aya, okay? Tarekebishana huko mbele. Nishakueleza ndugu yako mwenzio, Allah ameniruzuku kutokuona. Kwa hiyo hata usomaji wangu ni wa kuhifadhi, na katika kuhifadhi unajua tena ni binadamu mimi bado. Kwa hiyo Allah anasema binadamu atakapokuwa tayari kuleta mabadiliko, hakubagua ni binadamu gani, yoyote mwenye akili atakapoamua sasa kupanga mipango mizuri ya kutumia vizuri akili zake, basi anampa mabadiliko yoyote. Hivi ndugu yangu, nikuulize kitu kimoja. Hawa matajiri hawa ambao wanaambiwa sijui nani ni tajiri wa Microsoft, Bakhresa sijui ni anashughulika na masuala haya ya ngano, sijui maandazi manini. Wewe unadhani maandazi anayatengeneza yeye? La. Bali wewe unaweza kapanga kwa kupitia akili, alafu ukamtafuta anayeweza akaya present yale maarifa yako vizuri panapotakiwa, kisha likafanyika jambo. Ndugu yangu, wengi walemavu wamefanya mambo makubwa tu na mazuri, na wakaondokana kabisa na dhana na fikra ya kwamba mlemavu hawezi. Wako watu ni walemavu lakini wanaendesha familia wao, waendesha familia, mke, watoto na watu wengine kwa kutumia maarifa waliopata. Hebu jaribu, hasa wewe mlemavu ambaye pengine ni Muislamu, hebu jaribu kuhifadhi Qur'ani, alafu uwe unatoa mawaidha kwa watu. Toa mawaidha kwa watu. Watu wanahitaji kukumbushwa, watu wanahitaji mawaidha. Watakapokuona kwamba wewe unashughulika na hiyo kazi, watu watashughulishwa na wewe na majambo yako, kuliko ni kukaa na kufikiria kuomba. Hakuna kitu ambacho hakiwezekani katika hii dunia, kila kitu kinawezekana. Tutumie akili zetu, tutumie vipaji vyetu tulivyojaliwa, tutaondokana na hiyo dhana na tutawaondolea dhana ya kwamba walemavu hawawezi, kitu ambacho kinawezekana tu kwa yoyote yule. Panga mipango yako vizuri na familia yako, kaa nayo, jamani, mimi na mawazo haya na haya na haya na haya. Yale mawazo yatafanya kazi na hatimaye patafanyika jambo litakalotoa manufaa kwako wewe, familia unaokaa nayo na jamii kwa ujumla. Alafu ndugu yangu, nataka nikwambie kitu. Maisha ni ya kwako wewe.
Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa ubadilike katika maisha yako. Alafu wasaidizi ndio waje baadaye, baada ya wewe mwenyewe kwanza kuanza kupambana. Onesha kupambana wewe mwenyewe, halafu wafadhili watakuja. Hawaji hivi hivi tu bila kuonekana kuna kitu. Kwa hiyo ndugu zangu, namalizia mazungumzo yangu kwa kusema hivi: tunapaswa kujitafuta, kujiona sisi ni nani na nini. Wala upaswi kukaa na kusikitika tu, mimi ni mlemavu, mimi sina macho, mimi sina miguu. La, bali kikubwa jikite katika kufikiria naweza nikafanya nini nikaishi katika hali niliyo nayo, na sio wala kufikiria masuala ya kuombaomba tu. Hapana. Jambo linavunja hadhi yako, linavunja heshima. Jambo hili limepelekea wakati mwingine hata una pesa yako, unataka kwenda kununua kitu dukani, kabla hujajieleza unafika pale tayari utashapata ukakasi. Wanaona huyu ndio kisha kuja kutuomba. Kumbe umeenda pale kununua kwa hela yako, mpaka ujieleze sana. Mara chungu mzima mimi ishanitokea hiyo. Na pesa zangu, kuna mahali nilikuwa kwenda kununua TV kwa ajili ya watoto wangu. Nilipofika pale, neno la kwanza kaambia, leo hatujauza baba. Mambo bado baba. Hamjauza nini? Si unahitaji msaada? Ambia hapana, mimi sikuja kuleta msaada, sikuja kuchukua msaada. Mimi nimekuja kununua hapa. Hii ni kwa sababu ya mazoea walionayo wengi wa walemavu kwamba akienda katika duka la mtu ni kwa ajili ya kuomba. Linatuponza na sisi wengine ambao hatuna tabia hiyo. Tujitafute, tujiangalie. Una kipaji gani wewe? Afu jiimarishe kwenye hilo eneo. Na wafadhili wa kusaidia hilo watakuja tu. Basi inshallah nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Allah anasema katika Qur'ani, walladhi khalaqa fasawa, amekiumba kila kitu sawa sawa tu. Walladhi kaddala fahada, na akakikadiria na akakiongoza katika njia. Kwa hiyo chochote utakachokibuni wewe chenye uhalali kikapita kwenye njia, kitapata tu mafanikio. Usijiangalie wewe ni nani. Hakuna watu maalum eti wao waliambiwa akifanya ndio inawezekana, bali yoyote akifanya kitu kinawezekana. Wewe una nafasi nzuri. Tena angalia ulivyopata bahati. Kwa mfano wewe mlemavu ambaye ni Muislamu, ukihifadhi Qur'ani inaonekana ni maajabu kwako. Utakachofanya watu watajihisi wana wajibu wa kukusaidia wewe bila kuwaomba. Ndugu zangu, tujitume. Ndugu zangu, tufanye yale yaliyo ndani ya uwezo wetu. Mwenye shughuli za mwenye kuweza kufanya kazi za mikono afanye. Mwenye kushona viatu ashone. Mwenye kuweza kusuka asuke. Mwenyezi Mungu ataleta baraka zake. Mwenyezi Mungu ataweka taufiki yake. Inshallah. Kwa haya ndugu zangu, kwa wale ambao watahitaji mawasiliano na mimi, inshallah namba yangu ya simu kwa wewe ulio nje, alama ya kujumlisha 200 200, alama ya kujumlisha 255 86 37 09 19. Insha Allah tuwasiliane kwa hapa Tanzania. Maana yake utasema hivi 0786 37 09 19. Insha Allah hii namba inapatikana hata kwa njia ya WhatsApp. Mimi naitwa Haidar Ramadhani Msiru, ni mlemavu pia, niko hapa Dar es Salaam, lakini kazi yangu mimi ni ya dini. Nafanya kazi ya la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ndiyo kazi yangu kubwa ninayofanya misikitini, katika radio, kwenye television, lakini pia katika viwanja vya wazi na popote pale inapopatikana nafasi. Kwa hiyo tuwasiliane kwa ajili ya mambo zaidi. Asante sana na washukuru.
Mafundi wangu wa mitambo hapa, ndugu yangu mara nyingi tumemzoea kwa jina la Mnyama. Mwenyezi Mungu akujalie kila la heri na wewe kwa kazi kubwa hii ambayo umeifanya. Asante sana, shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.